Hivi nchi ngapi utakuta mtu anafanya kazi zaidi ya moja, anatoka hapa anaenda kazi, anatoka hapa anaenda kazi. Ni wachache sana.
Sema ndio hivyo, Yvonne Chaka Chaka bado yupo, ni mama mtu mzima sasa hivi, anaendelea na maisha yake pale nchini South Africa akiwa ni mama pia ni mwalimu, lakini pia ni mtangazaji wa redio. Anaendelea na shughuli zake kama mama wa makamo. Wewe sasa hivi ni mzee kijana ambaye huna ndevu.
Ni mama bora sasa hivi. Hilo ni swala jingine tena.
Basi hebu tupande na jumbe za msikilizaji kupitia 0742 12 40 21, tuambie kidogo hizi ngoma zinamkumbusha wapi, alikuwa anafanya nini?
Bwana, baada ya kuwaambia watu watukumbushe kwamba wanakumbuka nini wakisikia hizi nyimbo. Unajua eh? Kuna jamaa amesema hapa. Sema yeye anaitwa Nelson Balile Yuni. Wimbo mloanza nao unamkumbusha enzi hizo za utotoni. Kuna kaka yake yani. Amesema kaka yangu Deodatus Balile miaka hiyo. Kama kuna harusi mtaani kwao, yani Deodatus Balile hakosi. Anacheza mpaka anavua shati kwa ajili ya kujifutia jasho. Huyu jamaa ametukumbusha, amesema enzi hizo utotoni, huyu jamaa alikuwa anacheza, yani anacheza mpaka anavua shati kupitia hizi nyimbo.
Sema kidogo Yvonne Chaka Chaka alibadilisha sana mziki wa nani, wa maadhi anakwenda kwa jina la Kwaito, alibadilisha sana huu mziki kabla ya kuendelea na mambo mengine, baada kuja kuibuka watu wengine kama kina Chiko, lakini nyimbo za kina Yvonne Chaka Chaka zilikuja kupendwa sana miaka ya 70, 80 na 90.
Yes.
Kipindi hicho kulikuwa kuna mapinduzi, ndio alikuwa mapinduzi ya teknolojia yanaanza kipindi hicho, na kipindi hicho ndio unajua South Africa kipindi hicho Afrika Kusini walikuwa kwenye harakati za kudai uhuru, na nyimbo nyingi walizokuwa wanazitoa zilikuwa zina maadhi pia ya kufanyaje, ya kudai uhuru na kupambania harakati za kumkomboa mtu mweusi kutoka kwa makaburu.
Ndio.
Ndio maana Yvonne Chaka Chaka alisha kutoa wimbo fulani hivi ambao baadaye kuja kufungiwa, Set Me Be Free, kuja kufungiwa huo wimbo baada ya kuutoa na kuonekana kidogo na wakashfu wa makaburu. Sababu makaburu ulikuwa wao wataki bwana, wewe imba, lakini ukigusa serikali yao wanakukamata.
Yaani ukigusa serikali yao